Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Platinum Medical Care TV. Hii ni official channel ya Platinum Medical Care iliyoko mkoani Morogoro. Platinum Medical Care TV tunakuletea msimu wa pili wa outreach iliyofanyika mwaka 2024 mwezi Mei, mwezi wa tano, ikiwa ni maadhimisho ya kufikisha miaka miwili ya utoaji huduma za kibingwa katika manispaa ya Morogoro. Hii ni episodi ya pili. Wahenga wamewahi kusema mtembea njia mwenye mzigo kichwani huwa hapumziki mpaka ashushe mzigo ulioko kichwani kwake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa hospitali ya matibabu ya kibingwa. Hapa naikusudia Platinum Medical Care kwa wakazi hasa wa manispaa ya Morogoro. Mara baada ya kumaliza kambi ya siku tatu mfululizo katika kata ya Mwembesongo, sasa kambi ifuatayo ni kata ya Lukobe, nao wakazi wake tuliwafikia. Licha ya uwepo wa vikwazo vya miundombinu, hali ya hewa pamoja na mazingira havikuzuia watendaji wa Platinum kufika kwenye kambi, kwani hali yetu ni lazima tuitekeleze maadamu tu Mwenyezi Mungu katupa uzima, uhai na nafasi ya kutekeleza hilo. Kwenye shida siku zote usitafute wa kumlaumu, ila tafuta njia ya kutatua changamoto hiyo. Hilo nimejifunza kutoka viongozi pamoja na watendaji wa Platinum Medical Care wakati walipokutana na vikwazo vya maji yaliyosababishwa na mvua zilizokuwa zikinyesha. Walishika majembe na kuyatengenezea njia ili kusudi aweze kupita bila kukwamisha utekelezaji wa majukumu kwa wakazi wa Lukobe, kwani wao ni wafalme, wao ni Platinum, na hivyo wanastahiki kupatiwa huduma bora na za kibingwa.
Nimekuwepo hapa kwa ajili ya huduma hii ambayo ilikuwa inatolewa mahali hapa kwa ajili ya upimaji wa afya. Wananchi wengi walijitokeza kwa ajili ya upimaji wa afya, afya za magonjwa yasiyoambukiza, presha, sukari, uzito. Tumeweza kupata huduma hizo tukiwa mahali hapa. Ninashukuru wananchi wa kata ya Lukobe wamejitokeza kwa wingi. Nilikuwepo hapa mimi kwa ajili ya kushauri habari ya lishe. Wananchi wengi sana wamejifunza habari ya lishe na wamefurahia sana huduma iliyotolewa mahali hapa, kuanzia vipimo mpaka kuja kupata elimu ya lishe. Wananchi wengi wameshauri hii huduma, wanaomba itolewe mara kwa mara ili wananchi waendelee kupata ushauri na waendelee kupata vipimo na huduma mbalimbali. Na ushauri mwingine, wameshukuru sana viongozi wa kata ya Lukobe ambao wamekubali hii huduma iendelee mahali hapa, na wameshauri hata hawa wapimaji ambao wanapima madaktari waliokuja mahali hapa nao pia wawe na moyo wa kujitoa, wakiambiwa kuja waje, na wakiambiwa kutoa huduma za aina hii waje. Kwa kweli wameifurahia sana hii huduma, wanaomba kwamba iwe huduma endelevu, wasiache moja kwa moja, waendelee kuja.
Hatutakuwa na utulivu kama tukishindwa kujua hisia za wakazi wa Lukobe walizokuwa nazo juu ya huduma za Platinum Medical Care PMC. Hivyo basi nao tukatafuta fursa na tukazungumza nao.
Bana, mimi kupitia taasisi ya Platinum nimeridhika na huduma zenu. Kwanza mnatujali sisi wananchi wa kata ya Lukobe katika manispaa Morogoro, kata yenye changamoto katika kata 29 za manispaa Morogoro, kata yenye changamoto ya huduma nyingi za kijamii ni kata ya Lukobe. Mfano changamoto ya barabara, miundombinu, maji na mambo yote kwa ujumla. Lakini nyie kama Platinum mmekuwa na moyo wa kutufuata sisi huku katika kata yetu na kutupa huduma ya afya na ushauri na saa. Katika hilo jambo, kama mimi mwakilishi au mwananchi wa kata ya Lukobe, serikali ya Manyuki, nimeridhika na niko pamoja na nyie na nitakuwa pamoja na nitakuwa chanzo cha hamasa kwa wananchi wenzangu kuwa wateja au benefactors katika hospitali yenu iliyopo Msamvu nyuma ya stendi. Kitu cha tatu, pamoja na huduma zenu zote, kuna mambo nataka niombe kama nitoe comment au ushauri. Huduma zenu ni nzuri, ila kuna vitu viwili vitatu natakiwa mvifate. Kitu cha kwanza, mnapoleta huduma katika kata yetu ya Lukobe, mnatakiwa muangalie mazingira ya location nzuri, pia location ya hali ya hewa. Sasa hivi hali ya hewa huku ni mvua Na watu inakuwa ni shida kufika katika huduma hii kutokana na huku kuna maafa mengi ya mito. Watu wanashindwa kufika katika huduma zenu kutokana kuna maafa ya mito. Kwa hiyo mkija wakati wa kiangazi, watu ni rahisi kujitoa huku kwa sababu mmewafuata na mmewasaidia kuwafuata kutokana na miundombinu migumu kufika kule mjini. Namba moja. Namba mbili, inatakiwa huduma ya ushauri wa nasaha kiafya, upimaji wa VVU uwepo, kwa sababu watu wengi hawapendi kwenda mahospitalini kutokana na baadhi ya watendaji wa mahospitali hawana uaminifu, kwamba unapoenda anaweza kutoa siri, nimemwona mume wako au mke wako ameingia dirisha fulani, inakuwa inatuvuruga. Lakini mnapokuja nyinyi hapa public, rahisi mtu kuja kwa sababu hafahamu akatoa huduma kama hicho. Namba nne, pia mnatakiwa muwe mna daftari la kutoa watu comment, kwamba mtu anapopata huduma, sio kila mtu anaweza kuongea katika media, sio kila mtu ana hoja za kuongea katika media, ila mkiwepo na daftari au vipeperushi vya kutoa maoni, rahisi kutoa maoni.
Nimefurahi sana, huduma ni nzuri kwa kweli, tuko vizuri, tunahudumiwa vizuri. Iona ni nzuri, tumeshauriwa vizuri hapa, huduma ni nzuri, hamna shida kabisa. Nasema asante kwa kututembelea hapa, tumefurahi kweli, tumepata huduma karibu na sisi.
Safari ndiyo kwanza inaanza, nami sijapanga kukuchosha kwenye safari hii. Hivyo gusa neno lililoandikwa subscribe ili tukutane tena kwenye episode ijayo. Hii ni PMC TV.